Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 na vesi ya 11. Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 na vesi yake ya 11. Tutaona neno fupi ambalo tutakwenda kuzungumza kwa siku hii ya leo. Maana Mungu ametayarisha siku hii ili kwamba tuweze kuonekana hapa, tumsifu, tumtukuze, tusikie neno la Mungu na tusikie mashauri Biblia itakwenda kutuambia ama Roho Mtakatifu itakwenda kuzungumza nasi kwa siku ya leo. 8 ya Kumbukumbu la Torati na vesi ya 11 tutafika hata vesi ya 20. Tutajitahidi tusome tusikie nini Biblia inasema. Biblia inasema hivi: jihadharini usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukasahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Verse 20 nasema, kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Jehova Mungu mwenye nguvu, tuko mbele zako, linda neno lako, ulitie nguvu na ulinde hii roho ambayo itakwenda kusikiliza roho wako. Kwa jina la Yesu, neno hili ni mbegu, acha izame na itue kwenye udongo mzuri na iweze kuzaa matunda, na jina lako litukuzwe Yehova. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tunashukuru Mungu kutupa hii neema kuonekana hapa kwa huu muda katika nyumba ya Mungu. Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Mungu amefungua mlango kwako ili kwamba uweze kuona siku hii. Angalia, ni wengi walitamani kwamba wangefika tarehe hii, lakini hawakuweza kwa sababu ya shida, matatizo na mambo kadhaa ambayo yamekwenda kutuzuia na kutufunga katika ulimwengu huu ambao tunaishi. Tuzungumze neno ambayo nasema usimsahau Bwana Mungu wako. Usimsahau Bwana Mungu wako. Ni vitu vingi ambavyo Mungu alizungumza na wana wa Israeli.
Mungu aliwapenda wana wa Israeli, alitembea nao usiku, akatembea nao mchana, akawaambia mambo mengi, akawashauria mambo mengi sana, na akafika kipindi cha kuzungumza na Musa mtumishi wa Mungu. Akaambia Musa, ambia wana wa Israeli kwamba msimsahau Mungu wenu mtakapofanikiwa katika kila jambo, mtakapopata mema, mtakapopata furaha, mtakapopata kila chochote kile ambacho kitawajia katika nyumba yenu, katika maisha yenu, msimsahau Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Neno kusahau ni kuwa na wazo tofauti na lile ulikusudia kutimiza. Kama tunasema kusahau ni kuwa na wazo ambalo liko tofauti na lile wazo ambalo ulilikusudia kulitimiza. Neno kusahau ni kupoteza mwelekeo ajili ya jambo fulani. Ulikuwa na vision, ulikuwa na waza vitu fulani, ulikuwa na mwelekeo fulani, mawazo yako yalikuwa yanalenga kitu fulani. Sasa unapoteza ule mwelekeo, unaingia katika vitu vingine ambavyo viko tofauti na ule mwelekeo ambao ulikuwa nao. Haleluya! Hiyo ndio tunasema kusahau. Kusahau ni kinyume na kukumbuka. Kama mtu hakumbuki, yani amesahau. Mara nyingi unakuta mtu alikuwa anawaza vitu fulani angefanya. Sijui ulikuwa unakusudia kwenda shopping au kwenda kwenye soko ununue kitu fulani. Inafika umekwisha kufika kwenye eneo lile, sasa unaanza kukumbuka, unaanza kufikiria, sijui nilikuwa ninawaza nini, sijui ningeuza nini. Unaanza kukumbuka, maana ulikuwa umekwisha kusahau. Amen. Na mara nyingi unakutanisha watu wengine anaenda kufanya vitu ambavyo hangevifanya. Nini? Amesahau ile wazo ambalo alikuwa nalo. Haleluya. Tunasema kusahau. Hiyo ni kusahau. Wengi wanafanya vitu ambavyo hawangevifanya kwa sababu ya kusahau. Ulikuwa unawaza kwamba ungefanya hiki, kwa sababu ya kusahau, basi unafanya vitu vingine ambavyo viko tofauti na vile vyenye ungekwenda kuvifanya. Bwana tubariki sana. Haleluya. Kusahau kunaletwa na vitu mtu anavyofikiri. Kusahau kunaletwa na vitu ambavyo mtu anafikiri. Kama ulikuwa unafikiri vitu fulani, unaweza kusahau kwa sababu ulishaingiza vitu vingine ambavyo unaweza kufikiri kwa uongo, unajikuta umesahau. Labda ungefanya vitu vizuri, kwa sababu ya kusahau unafanya vitu vingine viko tofauti na vile vyenye ulikuwa unawazia. Kusahau. Haleluya. Kusahau kunaletwa na distraction kwa vitu fulani. Unaona vitu ambavyo ulikuwa navyo mawazo, baada ya kuangalia vitu vingine ambavyo viko kando kando yako, pale pale unakuta unasahau na kile kenye ulikuwa unawazia unakisahau. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya distraction zinakuja mbele. Unaona vitu vingi vingi viko mbele yako, unakuta unasahau na unatoka katika ile hatua ambayo ulikuwa emo. Kusahau kunaletwa na kuzidiwa na vitu vingi akilini. Vitu vingi vikiwa vingi akilini, yaani ghala lako la akili, ubongo wako ukiwa na vitu vingi, utafika kipindi unasahau vitu vimoja. Amen, amen. Kwa sababu umekwisha kuwa na vitu vingi ambavyo vimekwisha kuwa ndani ya akili yako, store yako imekwisha kujaa. Kusahau kunaletwa na wakati mrefu, kipindi kirefu, muda mrefu sana, unaweza tuma unasahau. Bwana swali sana. Kuwa na muda mrefu sana. Sijui ulikuwa unafikiri ungepanga utafanya kitu fulani kwa sijui kwa mwaka fulani, sijui kwa miezi fulani. Kwa sababu muda umekwisha kuwa mrefu sana, itafika kipindi unasahau lile ambalo ulikuwa ungelifanya. Kusahau. Kusahau kunaletwa na magonjwa, maumbile. Wengine wanakuwa na ile hali ya kusahau kwa sababu ndiyo maumbile yao kisaikolojia, Yaani jinsi ulizaliwa sijui akili zako hazienei vizuri. Unakuwa mtu wa kusahau sahau. Labda ungekwambia kitu fulani, wanakwambia sasa hivi nenda dukani ukalete sabuni. Unaenda, unafika njiani, vitu vinageuka, unaenda kuleta niseme vitu vingine viko tofauti na sabuni. Nini? Kusahau. Labda umezaliwa hivyo, akili zako hazitumiki vizuri, unajikuta umeingia katika kusahau. Nasema usimsahau Bwana Mungu wako. Mungu anazungumza na taifa la Israeli hapa ambapo tumesoma. Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli. Kwanza Musa aliitwa na Mungu. Musa alikuwa mtumishi wa Mungu. Musa alikutanana na Mungu. Musa akazungumza na Mungu. Musa akawa messenger wa Mungu. Musa akawa mwakilishi wa Mungu. Musa akawa speaker wa Mungu. Mungu alipotaka kuzungumza na wana wa Israeli, ilimbidi apitie Musa azungumze na Musa, ambia wana wa Israeli hiki na hiki na hiki na hiki. Haleluya. Amen. Mungu akaambia wana wa Israeli mambo gani? Aliwaambia hivi, sikieni wana wa Israeli, najua mlikuwa katika nchi ya Misri, mlipata mateso mengi sana. Mimi Mungu niliwaonea huruma, nilisikia kilio chenu na nikaamua kuwatosha kwa Farao katika nchi ya utumwa, na sasa nawaingiza katika nchi ya Kanaani ama nchi ya ahadi. Akamwambia hivi, mtakapokuwa katika nchi ya ahadi, mtakapofanikiwa, mtakapotendewa mema, akamwambia msimsahau Bwana Mungu wenu. Bwana tubariki sana. Haleluya. Maana Mungu alijua kwamba itafika kipindi watamsahau wana wa Israeli. Mungu aliwatendea vitu vingi sana. Walifika jangwani, Mungu akafanya miujiza mingi sana, wakaona kwa macho yao. Mungu aliwaponya magonjwa. Mungu aliwapatia chakula, wakala, wakashiba, wakafurahi. Walitembea kwa mguu, hawakuchoka. Lakini Mungu alikuwa pamoja nao. Ndio maana anawaambia mtakapoingia, mtakapofika kwenye mafanikio, msimsahau Bwana Mungu wenu. Mungu wenu ambaye aliwatendea vitu vingi sana. Mungu akasema wazishike amri zake. Mungu aliwaambia muzishike amri zangu. Akawaambia msiabudu miungu. Mungu yuko anazungumza na Musa, ambie wana wa Israeli wasilogwe kuabudu miungu. Maana aliwaambia mimi ni Bwana Mungu wenu, msiwe na Mungu mwingine ila mimi. Mungu akamwambia Musa, ambia wana wa Israeli wasimsahau Mungu endapo kufanikiwa kwa jambo lolote. Watakapofanikiwa kwa jambo lolote lile, wasimsahau Bwana Mungu wao. Waambie wana wa Israeli, moyo usijinue eti kwa nguvu zao wamepata haya ambayo wameyapata. Haleluya. Haleluya. Mungu anaambia Musa, ambia wana wa Israeli watakapofanikiwa wasijiinue, wasijisifu kwamba ni kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu zetu ndio tumepata haya. Sijui ni kwa nguvu zangu nimepata pesa hizi. Sijui ni kwa nguvu zangu nimefanikiwa kuzaa watoto wengi. Sijui ni kwa nguvu zangu nimefanikiwa kununua gari. Sijui ni kwa nguvu zangu nimefanikiwa kumiliki sijui ng'ombe nyingi sana. Au sijui kwa nguvu zangu nimefanikiwa kupata sijui jinsi nilivyo. Ambia wana wa Israeli wasijiinue kwamba ni kwa nguvu zao wamekwenda kupata haya. Mungu atuhurumie sana. Haleluya. Akamwambia Mungu aliwaokoa kwa mkono wa Farao. Maana Mungu aliwaokoa. Akasema jangwani akawalinda na kuwaongoza. Mungu huyu aliwalinda, akawaongoza, akawapatisha vitu vizuri.
Na Mungu aliwaahidi atawabariki, atawapa baraka, maana wakimsikiliza yeye. Kwa ile verse ya 20 ambayo tumesoma, sema mtakapomsikiliza Mungu, mtakapomusikia jinsi Mungu wenu anavyozungumza, Mungu anawapa ahadi, anawaambia nitawabariki, nitawatendea mema. Mkimsikiliza Mungu, mkisikiliza jinsi Mungu anakwenda kuzungumza, mtakwenda kuona mema ambayo Mungu amekwenda kuwaahidia. Na Mungu akamwambia Musa kwamba wasimsahau, maana alijua watamsahau itakapofika tu kipindi fulani wana wa Israeli watasahau, maana ni wanadamu watasahau. Sasa walipomsahau Mungu hawa wana wa Israeli, wakati wanafika jangwani, Mungu alishawaambia msimsahau. Sasa wao wanafika jangwani wanamsahau Mungu. Sasa walipomsahau Mungu, ukisoma kitabu cha Hesabu 21 verse ya 5 kushuka, Mungu akatuma nyoka za moto zikawauma. Sema amen. Amen. Mungu akashusha nyoka za moto zikawauma, maana hawakuweza kumsikiliza Mungu, maana walimsahau Mungu. Mungu akaona vile vitu ambavyo aliwaambia wamekwisha kwenda kando, wamepiga kipasi. Sasa ndipo Mungu akaleta nyoka za moto zikaanza kuwauma, maana wamekwisha kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Nasema usimsahau Bwana Mungu wako. Haleluya. Musa alipoona kwamba nyoka zinaanza kuwauma, akakimbia mbele za Mungu akasema, Baba, tazama taifa lako wana wa Israeli, nyoka zinaanza kuwauma, wahurumie. Ndipo Mungu akaambia Musa, waambie hivi, tengeneza kwanza nyoka ya shaba. Baada ya kutengeneza nyoka ya shaba, iweke juu ya mti, kila atakayeangalia ile nyoka ya shaba atakwenda kuokoka, yaani atakwenda kupona na hizi nyoka za moto ambazo ziko zinawauma. Musa akafanya vile, akatengeneza nyoka ya shaba. Kila aliangalia ile nyoka ya shaba kwenye mti hakuweza kuumwa, aliweza kuokoka, aliweza kupona. Lakini wale ambao wameasi walikwenda kuangamia kwa sababu ya masikio kuwa magumu. Ndivyo Mungu alikwenda kusema. Musa akatengeneza hii nyoka ya shaba. Wale ambao hawakutii sauti ya Mungu walikwenda kuliwa na nyoka za moto zikawauma, wakajikuta wamekufa, wamebakia jangwani. Nini? Wamemsahau Bwana Mungu wao. Nasema ukimsahau Mungu, nyoka zipo zitakuuma kama hivi zilivyokwenda kuuma wana wa Israeli ambao hawakutii sauti ya Mungu. Na waliabudu sanamu. Waliabudu sanamu. Wakati walifika jangwani, walimsahau Mungu, wakaabudu sanamu. Musa anakwenda na Yoshua mlimani ili kwamba azungumze na Mungu. Alipokuwa akizungumza na Mungu, Mungu akampa amri 10 za Mungu aletee wana wa Israeli. Mungu akampa Musa sheria alete kwa wana wa Israeli. Lakini wana wa Israeli kwa sababu wamekwisha kuingiliwa na vitu vingine, wakamsahau Mungu. Haruni akaambia wana wa Israeli, kwa sababu Musa amekawia, leteni dhahabu, leteni vile vikuku mko navyo mkononi, sijui leteni sijui vitu vyote ambavyo mko navyo vileteni. Wakavileta, wakavichoma, wakaviyeyusha. Na Haruni akatengeneza ndama, wakaweka ile ndama juu, wakaanza kuiabudu. Mungu atuhurumie sana. Haleluya, haleluya. Mwanadamu kusahau. Mungu amekwisha kuwavusha ile bahari ya Shamu. Wameona miujiza ya Mungu kwa macho yao, wameona jinsi Mungu ametembea na wao, wameona jinsi Mungu amewapigania na kuwalinda jangwani, kuwawezesha kushinda vita katika njia. Wameona vitu vingi, wamekula chakula jangwani, sijui Mungu amewashindia na magonjwa na vitu vingi, lakini mwanadamu anasahau miujiza ya Mungu, analeta sanamu, anaweka mbele ya Mungu atume sana. Haleluya. Amen. Wakasahau miujiza ambayo Mungu amekwenda kuwatendea. Wakasahau. Ukisoma Kutoka 32:15 hadi 24 utaona kwamba wana wa Israeli walikwenda kuabudu sanamu na Mungu akawapiga. Mungu aliwapiga. Wakati Musa alikuja akasema, walio upande wangu waje huku, walio upande wa sanamu waje kwa sanamu. Kisha Mungu akawapiga wale ambao waliokwenda upande wa sanamu, upande wa Haruni, wote wakaangamia. Bwana tuone sana. Hawakusikia sauti ya Mungu, hawakufika Kanaani kwa sababu walikwenda kusahau kumsikiliza Mungu. Nasema hivi, hata hivi leo pepo ya zinaa ni kusahau, inasababisha watu waweze kumsahau Mungu. Pepo ya zinaa ni nyoka ambayo inawauma watu, maana watu hawajitambui, wanafanya vitu ambavyo vitakwenda kuangamiza katika maisha yao. Ni vitu vingi ambavyo mwanadamu anavifanya vinakwenda kumsahaulisha na kumtenga na utukufu wa Mungu. Kusengenya, chuki, hivyo vyote ni nyoka ambazo ziko zinauma watu. Bwana asifiwe sana. Kufanya madivorce za hapa na hapa, hivyo vyote ni nyoka ambazo ziko zinauma watu. Kuporomosha mamimba hapa na hapa, hizo zote ni nyoka ambazo ziko zinawauma watu hapa duniani. Watu hawajitambui, wamekwisha kumsahau Mungu, wamesahau jinsi Mungu alitembea nao, wamesahau jinsi Mungu aliwazungumza, aliwaambia usifanye hiki mwanangu, usifanye hiki, usifanye hiki. Utakapofika kwenye eneo fulani, usimsahau Bwana Mungu wako. Amen. Mungu anaambia wana wa Israeli watekeleze mashauri yake. Yaani nyoka ziko zinauma watu. Ukimsahau Mungu, nyoka ziko zinakuuma. Mungu atuone sana. Muda wa kumkumbuka Mungu ndio huu leo. Yaani muda wa kukumbuka Mungu ni today, today now. Ndio wakati wa kukumbuka Mungu. Usisahau lile ambalo Mungu alikwenda kukuambia. Tunaposoma kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Acha tuone Biblia inasema nini pale. Mhubiri, kitabu cha Mhubiri mlango wa 12 na mstari wake wa kwanza. Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hilo. Amen. Amen. Nasema kwamba muda wa kukumbuka Mungu ndio huu, now today. Mhubiri anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja nyakati zilizo mbaya, nyakati za hatari, utakapojifurahisha, utakaposema muda ndio huu sasa wa kufanya jinsi wewe unavyotaka. Nasema mkumbuke Muumba wako siku za ujanani mwako. Siku za ujana ni siku za maamuzi. Nasema usimsahau Bwana Mungu wako mahali pote utakapokuwa, usimsahau Bwana Mungu wako. Siku za ujana ni siku za maamuzi, ni siku za kufanya decision, ni siku za kufanya choice, ni siku za kufanya uamuzi, nifanye hiki au nisifanye hiki. Ndiyo maana Sulemani akaandikia watu kusema kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya, utakaposema kwa nguvu zangu ndiyo maana nimefanya hiki, au isipokuwa mimi singefanya hiki. Kwa nguvu zako unaanza jikinai, ni mimi nilitaka nifanye hiki, Siku za ujana wako. Amen. Amen. Siku za ujana nasema ni siku ambazo mtu anafanya maamuzi. Wakati ungali mtoto hauwezi kufanya maamuzi. Wakati umeshakuwa mkubwa hauwezi kupanga vitu, utakuwa umeshakuwa too late. Nini? Umekwisha kutambuka muda wako. Siku za ujana ni siku za kujua utakuwa nani. Utakuwa nani siku za ujana. Mwile period uko kijana ndipo utajua I will be prime minister, I will be pilot, nitakuwa sijui businessman, sijui nitakuwa mtu fulani. Yaani siku za ujana ndipo nakwenda yani kujua nitakuwa mtu gani. Ndio nakwenda kutayarisha kile kipindi. Amen. Amen. Utakapokuwa mzee unaanza kuleta sijui vitu vingine, sijui unaanza kuleta plani, sijui ndafanya hivi, ndafanya hivi, ndafanya hivi. Itakuwa too late. Kwa sababu hautakuwa na zile nguvu za kufanya ile kazi tena. Lakini wakati wa ujana ndio wakati wa kuweza kupanga vitu ambavyo utakwenda kuvifanya katika maisha yako. Amen. Kama utaolewa mzuri, ni wakati wa ujana unaanza kupanga. Ndaolewa hivi, ndafanya hivi, ndafanya hivi. Ndajenga nyumba yangu hivi na hivi. Sijui wakati mimi ndafanya hivi, ndasoma hivi, ndakuwa mtu fulani. Sijui ndaenda mwa hii kazi ili kwamba niwe hivi. Ndapangilia kisha miaka 10, kisha miaka 20, ndakuwa niko hivi, niko hivi. Yaani unaanza kupanga maisha yako ungali wakati wa ujana. Mungu atusaidie sana. Amen. Ndio maana nasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Siku za ujana ndio siku za katikati kufanya maamuzi yote. Na siku za ujana ni siku za kujenga msingi mzuri au mbaya. Wakati wa ujana. Ndio maana nakutanisha watu wengi, vijana wengi wanaharibika. Wanajiingiza katika madawa ya kulevya, wanajiingiza katika kunywa pombe, wanajiingiza katika mambo ya zinaa zinaa, wanajiingiza katika mambo ya ushoga. Nini? Kwa sababu hawajui kwa wakati ambao wanakuwa. Hawajui kwamba wako katika kipindi kibaya, kipindi cha danger. Hawajui. Huu ni wakati wa kuharibisha, tena ni wakati wa kuweza kuinua au kuweza kufanya vitu vizuri. Ukiharibisha mambo yako katika ujana, yaani katika uzee, itakuwa vitu vibaya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini ujue kwamba Mungu ndiye anapanga na Mungu ndiye anakwenda kufanya, anajua siri ya kila mtu. Lakini pamoja na akili ambayo uko nayo, ni wakati wa ujana ndio wakati wa kwenda kutayarisha vitu ama maisha yako. Wakati wa ujana ni kuweka kinga kwa upepo, zoruba ambazo zinakuja. Ndio maana nakutanisha kwamba wakati wa zoruba zinafika, wakati majaribu yanafika, wakati shida zinafika, yani wakati wa ujana ndio wakati maalumu wa kuweza kutayarisha maisha yako. Nasema usimsahau Bwana Mungu wako. Utakapofanikiwa, utakapoendelea vizuri, utakapokuwa sijui umepata mali, umepata pesa, umejenga nyumba nyingi, sijui umepata utajiri wa namna gani, usimsahau Bwana Mungu wako. Amen, amen. Amen. Katika kipindi cha ujana ndimo mtu anakwenda kufanya vitu kwa kuamua vilivyo vizuri. Utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Mathayo mlango wa 6 verse ya 33. Usimsahau Bwana Mungu wako. Utafuteni ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yatakuja baadaye. Itakuwa nyongezo, itakuwa price, vitu vingine vitakuja nyuma. Ukimkumbuka Mungu utakuwa umejijengea ufalme wa mbinguni. Kama unamsahau Mungu utakuwa umesahau ufalme wa mbinguni. Ndio maana Yesu anaambia watu, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na vitu vingine vitakuwa price, nyongezo, utazidishiwa. Amen, amen. Amen. Kumpenda Mungu, kumpendeza Mungu kwanza. Vitu vitafanya umpendeze Mungu kwa vitu vyote ambavyo utakwenda kuvifanya. Soma Ayubu mlango wa 2 verse ya 10, Biblia inasema katika mambo yote Ayubu hakumwazia Mungu mabaya. Alikuwa mwaminifu akafanya vitu vizuri. Na mengine yote utaongezewa, ni kama prize. Na wengi wamesahau Mungu kwa sababu ya utajiri, kwa sababu wamefanikiwa wakamsahau Mungu. Kama hivi wana wa Israeli, Mungu aliwaambia mtakapofika katika nchi, mtakapokuwa mmefika sehemu fulani, msimsahau Bwana Mungu wenu. Sasa wengi walipofanikiwa, wengi walipopata mali, wengi walipopata sijui vitu vingi, wakamsahau Mungu wao. Wengi Mungu alipowafanikisha wakapata kazi, walikuwa wanalia, Baba nisaidie na mimi nipate kazi. Baba nakuomba, Baba nakuhitaji, nisaidie na mimi sijui nipate mchumba. Baba nisaidie na mimi niolewe. Baba nisaidie na mimi nipate pesa, nijenge nyumba, nifanye hiki. Baba nisaidie na mimi nisafiri nitoke mahali maisha haya, na mimi uniinue nitoke hapa chini pande juu. Ndiyo Mungu akafanya vile, akatimiza. Amen. Amen. Sasa wengi walipofanikiwa, wengi walipopanda, wengi walipopata, wakamsahau Bwana Mungu wao. Ndio maana Mungu anazidi kusema kwamba ni heri basi angeacha kukubariki, kwa sababu angejua kama ataenda kukubariki angeacha hivyo basi. Nasema usimsahau Bwana Mungu wako. Hawaombi tena. Baada ya Mungu kukupatia kitu, ulikuwa unaomba mara pili, mara tatu kabla hujapata, kabla hitaji lako haujalipata. Lakini sasa ulipopata unaacha kuomba. Mungu alipokusaidia, alipojibu hitaji lako, hata kanisani hauendi, hauingii. Kwa sababu Mungu amekwisha kujibu. Hata kumtumikia Mungu umeacha. Kuimba hauimbi tena, umeacha kuimba. Huduma za kanisa umeziacha kwa sababu umekwisha kusahau, maana Mungu amekwisha kukusikia, amekujibu. Na walikuwa viongozi wa makundi kanisani wengi, baada ya Mungu kuwafanikisha walikuwa wanakitafuta, wamekipata, ali wakaacha. Kaona kwamba venye Mungu alifanya, akaviacha vile. Na ndio maana nasema usije ukasema ni kwa nguvu zako umefika kwa kipindi kile. Kiu ya kumtolea Mungu imeisha. Ulikuwa na mahitaji kwamba Mungu akusaidie, utakapofanikiwa utamtolea Mungu. Utakapofanikiwa sijui utatoa kitu fulani. Mungu atakapokubariki utatoa kitu fulani. Ulipokipata kile kitu ambacho ulikuwa unalilia na kutoa Mungu umeacha. Wengine hata kushukuru Mungu hawashukuru Mungu. Amen. Hata kusema asante Mungu, nakushukuru kwa sababu umenifikisha hapa, nimeona mkono wako. Na wengine hawashukuru. Na wamebakia sasa mavesi tu, mavesi ndani ya Biblia. Ukimwambia neno yeye anakupatia vesi 5 6 ambazo ziko ndani ya Biblia, kana kwamba yeye ndiye anajua Biblia. Ni mafarisayo, mafarisayo wenye kujaa, wanafiki. Mungu atuhurumie sana. Ni hivi kwa sababu wamesahau Mungu, wamesahau makuu ya Mungu aliyowatendea. Walikuwa wagonjwa, walikuwa na mahitaji mbalimbali kadha wa kadha, lakini Mungu akawasaidia, akawapa rehema na wakasahau vitu kama hivyo. Wamekosa kumshukuru Mungu. Bwana tuombe sana. Amen. Utakapofanikiwa usimsahau Bwana Mungu wako. Ukimkumbuka Mungu usimsahau, usipomsahau, kama unakumbuka Mungu, kama humsahau Mungu, na kuhakikishia atafanikisha njia zako. Amen, amen. Mungu atafanikisha njia zako. Lingine, utaokoka au utaokoa maisha yako na jehanamu. Utakapomkumbuka Mungu, usipomsahau Mungu, Mungu ataokoa maisha yako na jehanamu. Mungu atakupa uzima wa milele. Mungu atafanikisha njia zako, atazinyorosha mzuri, atakutayarishia vitu vizuri katika maisha yako. Maana alikuahidi atakubariki. Aliambia wana wa Israeli, mkitii sauti yangu, mkienda Haleluya. Nini? Mkisikia sauti yangu, msiponiheshimu, akasema nyoka zitawauma, takwenda kuangamia. Na wengi waliangamia kwa sababu hawakuweza kusikia sauti ya Mungu. Nasema hivi, hizi ni siku za mwisho. Shetani hapendi akahukumiwe mwenyewe. Shetani hapendi. Ndio maana nasema usimsahau Bwana Mungu wako aliyekuokoa na kifo. Mungu huyo umepitia challenge nyingi, vitu vingi umevipitia, lakini pamoja na vile vitu Mungu amekukumbuka sasa, na wewe usimsahau. Haleluya, haleluya. Tusimame tuombe Mungu. Mungu amekukumbuka sasa, na wewe usimsahau, maana ukimsahau Mungu na yeye atakusahau, nyoka zitakuuma, maana umemsahau Mungu. Anasema utakapofanikiwa usijiinue kwamba ni nguvu zako, umkumbuke Mungu wako ili kwamba aweze kukutendea mema. Amen. Nataka tuombe Mungu. Je, umekwisha kumsahau Mungu? Ni vitu gani ambavyo Mungu amekuambia? Ni vitu gani ambavyo Mungu amekufanikisha? Ni vitu gani ambavyo Mungu amevileta katika maisha yako? Ni furaha gani ambayo Mungu ameleta ndani yako? Ulimwambia Mungu utampa kitu fulani. Ulimwambia Mungu nitakutolea hiki na hiki, baada ya mimi kuniokoa katika maisha haya, baada ya mimi kunibariki hiki na hiki, na mimi nitatoa hiki na hiki. Sasa ulipopata kile kitu, kwa nini umesahau? Jua nini umkumbuke Mungu? Amen. Amen. Je, umesahau maagizo ya Mungu? Je, umesahau kusikiliza Mungu? Nataka tuombe Mungu. Kila mtu ajiombee Mungu, kila mtu amwambie Mungu, hiki nilikisahau kwa sababu ya hiki na hiki, nilifanya ujinga huu na huu, nilifika kwa sehemu fulani, nilifika jangwani nikasahau kwamba uliniokoa na maadui, nikasahau kwamba umenivusha bahari ya Shamu, nikasahau kwamba hapa nilipo si kwa nguvu zangu. Mwambie Mungu aweze kukusaidia, maana kuna wengine hata tulipokuwa Afrika, wengine walikuwa wanamtumikia Mungu kikweli kweli, lakini tulipofika Ulaya Mungu akatusaidia, tukapanda ndege tukakuja nchi za wazungu za Ulaya. Wengine wakasahau, wakaanza mambo mengine, mambo ya wizi, mambo ya zinaa, mambo ya ushirikina, mambo ya ushoga, mambo ya uongo, vitu vingi vibaya wakaanza kuvifanya kwa ajili ya kumkasirikisha Mungu. Lakini Mungu anasema umkumbuke Muumba wako siku za ujana, kabla hazijaja siku mbaya. Siku mbaya ziko mbele, siku za hukumu ziko mbele, moto wa jehanamu uko mbele. Kumbuka Muumba wakati ungali hai, siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya zilizo mbaya zitakutokea mbaya, kama hautakwenda kugeuka na kuweza kutubu yale ambayo umekwenda kuyafanya mabaya mbele za Mungu. Tuombe Mungu. Kila mtu apandishe sauti yake, tuweze kuomba Mungu, tumwambie Mungu aweze kutukumbuka na aweze kutulinda na kutuepusha, tupe nguvu tusiweze kusahau maagizo ya Mungu, tusahau sauti ya Mungu, azidi kutulinda na kutubariki. Karibu tuombe. Bwana Yesu, katika jina lako tunakushukuru Jehova kwa neno lako, tunakushukuru kwa upendo wako Yesu. Ikiwa umezungumza na Musa, ambie wana wa Israeli watakapofanikiwa, watakapoona mkono wako, watakapoona miujiza yako, watakapoingia katika nchi ya ahadi, wasiweze kusahau maagizo yako, waweze kutembelea sauti yako jinsi utakavyo ulivyowaombea. Yesu Kristo, tazama nasi tuko mahali hapa Bwana, ni watu wengi wamesahau, wengi wameacha njia, wengi wameacha mstari, wengi wameasi maagizo yako Yesu, wakaendea njia za ulimwengu huu. Shetani amewapotosha watu wengi, wakaziendea zinaa, wakaziendea anasa za ulimwengu huu, wakasahau maagizo yako. Ewe Mungu, wengi walikuwa watumishi wako, wengi walikuwa wajakazi wako, lakini walipotizama ulimwengu huu wakaachana na wewe, wakaenda kinyume na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu, okoa watumishi wako. Ee Mungu, linda kanisa lako. Ee Mungu, linda waimbaji wa siku za mwisho katika jina la Yesu aliye hai. Tunatamani Mungu tusikusahau, bali tufuate sauti yako, tufuate maagizo yako. Namwombea huyu mama ambaye yuko mahali hapa, Bwana msaidie asimame katika msamo, asimame katika sauti yako. Naombea huyu baba atasimame katika njia iliyo sawa, njia iliyonyooka, na kwamba siku moja tuingie katika ufalme wa mbinguni. Linda vijana wetu Jehova, linda kanisa lako kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza ushindi na amani, nikijua kwamba Mungu utatusaidia na kutulinda. Utupe mwisho mzuri wa maisha yetu, ili kwamba siku moja tuingie katika ufalme wa mbinguni. Ni kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini kwamba utatulinda na kutuepusha na mabaya kwa damu ya Yesu Kristo. Sote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe.